Ni bosi.
Bosi, unaita bosi mbele ya pesa yangu?
Samehe bosi, samehe bosi.
Nahitaji pesa. Alafu kumbe nikimbia ukaja kwa sehemu hii, na nilijua utakuja kunikimbia machimboni.
Haya maswala ya kukaa kuongea bosi.
Tunaongea nini?
Haya maswala ya kuongea bosi, mbona unatumia nguvu?
Tunaongea nini katika hili?
Nitakiwa
Karibu bosi. Karibu bosi.
Nikiuliza mnafanya nini mnaweza mkanijibu?
Tunajaribu kushughulikia yale mafaili ambayo ulisema tuyashughulikie ili tuweze kuwasilisha kwako.
Faili lipi? Faili inayotaka njoo kae kwanza. Maana itabidi tufanye kikao cha dharura sasa. Hebu mniambie sasa mlipofikia.
Ili swala bosi tunalifuata.
Ni swala la kuniambia huyu mtu tunampata lini? Kampuni haina pesa. Kampuni haina pesa. Yule mtu kaondoka naye au hayupo eneo hili, hayupo Mwanza hii. Yaani Mwanza hii angekuwepo ningemfanya kitu mbaya.
Ni kweli bosi, hili swala kama alivyoweza kuliwasilisha kwetu na sisi tumelifanyia kazi, tumempa hii kazi Mr. Venus kwa sababu ni mpelelezi na mchunguzi na leo anakuja kuleta ripoti.
Sasa kumbe ndio mambo ya kuniambia mimi sasa. Nenda sasa, yaani haina nini kwenda kumfuatilia. Umeniambia anakuja.
Ndio bosi.
Nendeni. Ya, nendeni.
Sawa bosi.
Na wewe unasubiri.
Bosi, huyu hapa ndo Venus ambaye tulikuwa tunakueleza kwamba anahusika na masuala ya upelelezi kuhusu zile pesa zilizokuwa zimepotea katika kampuni.
Mr. Venus.
Yeah, ndio boss.
Nashukuru kufahamu.
Ah, nashukuru sana.
Nashukuru kufahamu. Sasa kuna maswala kidogo inabidi tuongee.
Sana sana.
Naomba mpatie kiti. Mr. Venus, kama nilivyokuambia, nina kijana wangu niliyomwamini ambaye nilimpa authority kubwa sana katika kampuni yako.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Alichokuja kunifanyia, kaondoka na mabilioni ya pesa. Kaondoka na pesa akafanya kampuni inayumba.
Usipate shida kabisa kwa sababu hili swala tayari limeshaingia katika mikono ambayo inahusika. Mimi ni mtu ambaye ninahusika na masuala ya upelelezi, pia ninahusika na masuala ya kuzuia na kupambana na rushwa, namaanisha kwamba TAKUKURU. Kwa hiyo haya masuala tunadili nayo vizuri kabisa, wala yasikuchanganye, yasikuchanganye.
Sio rushwa. Unajua rushwa ni ndogo ndogo. Hii ni wizi wa pesa katika kampuni. Wizi wa pesa. Rushwa, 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 of course rushwa nani nani. Huyu hajapewa rushwa, huyu kachukua mwenyewe mwenyewe.
Usipate shida kwa sababu swala lolote hapa ndio limeshaingia katika mikono yetu. Watu wanaodili na masuala ya wizi wowote ambao wanafanya fanya, sisi ndio wapelelezi na tutafanya hiyo swala vizuri kabisa ili tuweze kumuingiza katika mikono ambayo ni mikono yetu. Na mikono yetu tunajua kabisa ni mbaya sana, akishaingia hapa inakuwa ni shida sana.
Mimi naomba nikuamini. Mimi naomba nikuamini.
Usipate shida wewe.
Mimi nakuamini kabisa na kukabidhi huyu mtu.
Sawa sawa. Sasa cha kufanya utatusaidia tu kama ningeweza kupata labda mawasiliano yake, alafu baadaye nipate kama ana picha yake fulani hivi.
Hivyo hivyo hivyo. Yenyewe tuliokuwa nayo sisi ni ile passport ambayo kaiweka kwenye ile fomu wakati anaambatanisha hapa kuja kuomba kazi. Na ninakwambia sina uhakika kama ile passport ni ya kwake. Japo ndio inafanana na yeye alikuwepo hapa na angalia zinafanana. Na usikute sio yeye.
Hello mkuu. Ndio, ndio. Nimeshafika hapa jijini ya na nafikiri kesho nitaanza hiyo kazi rasmi. Kwa hiyo tutazidi kupeana tu feedback, usipate shida. Tayari nimeshapata pa kushukia. Usipate shida, ili swala tuachie sisi tu. Kuanzia kesho nitaanza kulifanyia kazi. Sawa sawa, nashukuru.
Hey, Janet. Wewe unikumbuki mimi Venansi?
Venus,
Hey, au tukivaa makofia mjini hatujulikani tena.
sijakukumbuka.
Ah, mzima lakini.
Mzima, kwema.
Kwema. Hivi kumbe naona unakaa kwenye mtaa wa vichochoro huku.
Eh,
Ah! Aise? Aise, sisi ndio hivyo bwana, tumefika huku na sisi.
umefika lini mjini?
Ah, nimefika na kama sina hata wiki nyingi sana hapa, kama siku tatu mbili nne hivi tu nipo hapa hivi mjini. Natafuta kazi bwana. Je, kutafuta tafuta kazi huku sasa tutafanyeje?
Kwa hiyo hapo ndio umekuja kutafuta kazi.
Sasa tutakuja kufanyaje sasa?
Na likofia lako hilo?
Hivi hivi sasa nitafanyaje joto hapa mjini najua tena lenyewe nitafanyaje sasa?
Ah, lakini sikudharau. Kuna vijana hapa mjini hapa wameibuka hivi juzi juzi hivi kama jamaa fulani hivi anaitwaga Johnson.
Anapatikana wapi?
Ah, anapatikana Sinza huko. Wengi wamezoea kumuita Mr. Mihela kwa sababu anagawa hela, anapenda starehe, mademo wake, pombe, kila kitu chake yani.
Kwa hiyo unataka kuniambia nikimfuata anaweza kunifanyia connection nikapata na mimi kaajira fulani hata kumwagilia maua nyumbani.
Anaweza kukusaidia ukapata kazi.
Sasa hebu fanya kuniachia namba yako ili nikienda tu nikikaa nyumbani kidogo hivi nikiwa nimetulia na kutafuta, alafu utanielekeza kama sio kesho kutwa hivi, alafu nitananili.
Sawa, usijali.
Tutakuja. Ni 07 ngapi?
0714 15 76 82.
Bebi wangu, kama nilivyokuambia kuwa mimi na hela chafu, kwa hiyo nataka nitumie muda mwingi. Think after 2 weeks.
No, tufanye wiki ijayo
Ah, wiki ijayo, okay. Usijali bibi.
Jumamosi.
Itakuwa vizuri. Kama itakuwa Jumamosi itakuwa vizuri, maana mambo yangu yatakuwa vizuri kidogo, yamekaa poa. Kwa hiyo mimi nachokushauri tu ujiandae ili ikifika hiyo Jumamosi tuweze kwenda huko nilipokuambia.
Okay baby, sawa, hata usijali.
Haya, poa.
Anko, habari za saizi anko?
Salama vipi hapo?
Aise salama anko. Kwema aise.
Kwema kabisa.
Aise anko, samahani. Kidogo nilikuwa ninajaribu kuulizia nani mashine ya kusaga mahindi, sijua kama itakuwa, maana niliambiwa hapo juu itakuwa maeneo haya ya hapa hivi. Sasa nimeacha mahindi yangu hapo juu, nataka niende nikasage. Sasa sijajua mahindi nani mashine nitapata wapi.
Yenyewe iko pale mbele, lakini sasa bado ni kazi kidogo, natakiwa nisubirie kidogo nimalize kazi, baadaye nitakupeleka.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo ukimaliza basi utanipeleka. Ah, sawa sawa. Basi haina shida na hapa mjini ambao wapo katika hali nzuri ni kupambana, hata kuweza kumiliki mashine hapa mjini ni shughuli kidogo sana.
Ni kazi kidogo.
Lazima upambana sana isi.
Ni kweli.
Maana unaona watu sasa hivi matajiri ni wachache sana hapa.
Sana sana.
Na hao wenyewe wanatoka kiaina aina tu sana. Ila nimesikia hata mtaa pia wapo matajiri wengi tu.
Wapo wengi. Jamaa moja anaitwa Johnson, tajiri sana, anakaa maeneo ya ndio yeye mwenyeji wa ile mashine, anakaa mbele mbele tu pale kwenye geti ile.
Ndio mwenye hiyo mashine. Huku wana wakati tunapeleka mahindi unaweza ukanionyesha tu, utanionyesha tu hata ni hapo hivi, hata siku moja nikiwa nimejipanga vizuri niweze kuonana naye, kama naweza hata nikapata hata kumwagilia, unajua hata maua nyumbani pale.
Ni kweli, ni kweli
Kidogo inaweza ikanisaidia saidia na unajua maisha ya hapa mjini bwana magumu sana.
sana sana sana.
Upata hata kumwagilia maua ukapata vihela vyako vile vitatu. Ile shughuli yako naweza nikasema kwamba nimeshaifikia katika sehemu ambayo ni kubwa zaidi sasa hivi. Ndio. Ah, kijana nimeshapata details zake zote mpaka anapoishi. Sawa, unaweza ukafika.
Kweli baby, wewe kunifanyia hivi kweli? Unamvuta msichana mbele yangu bichi. Mambo gani hayo ya aibu?
Sorry baby, ni kweli nilifanya vile, ila nilimfananisha tu, naomba nisamehe kwa hilo.
Ulimfananisha wapi? Na wakati Pale ulivyomwona tu kwanza tokea alivyokuwa anatokea mbali kule ni kuona ushaanza kumtolea mimacho.
Hapana bibi wangu.
Ukweli.
Nakuomba.
Au kisa unajidai una hela ndio unataka uninyanyase.
Hapana bibi, siwezi kukunyanyasa wewe. Hiyo nilikuwa nimemfananisha tu.
Jamani, yule msichana anaonekana kabisa wewe ulikuwa unamtamani tokea alivyotokea kule mbali. Ulikuwa unamtolea mimacho. Umeumbuka baada ya mwanaume wake kuja. Mbona mwanaume wake alipofika pale ukumsemesha?
Hapana baby, ni kweli nilikuwa nimemfananisha tu. Na baby, nakupenda. I promise.
Baby, kuna mtu anagonga.
Nani huyo tena? Kuharibiana huko bibi wangu.
Hebu kamsikilize.
Nakuja.
Tunakuja.
Johnson. Ulidhani sitakukamata?
Nini bosi?
Bosi? Unaita bosi mbele ya pesa yangu?
Nisamehe bosi, nisamehe bosi.
Nahitaji pesa. Alafu kumbe nikimbia ukaja kwa sehemu hii. Na nilijua utakuja kujichimbia machimboni.
Haya masuala ya kukaa kuongea bosi wangu.
Mkuu, nafikiri tufanye utaratibu wa kuita polisi.
Tunaongea nini?
Haya masuala ya kuongea bosi, mbona unatumia
Tunaongea nini katika sehemu yoyote ya bata ningekukamata.
Lakini mkuu, tuanze kufanya utaratibu wa polisi kwanza.
Umeshanipa Johnson. Naomba ukae pembeni katika hili. Johnson, I need my money. I need my money, Johnson. Where's my money?
pesa zako zipo bosi, nitakiwa tukae chini tuongee.
Zipo wapi? Na kwa nini umeondoka na pesa zangu? Kwa nini
Ilikuwa ni mistake tu ile.
Johnson, Johnson.